Karibu wapenzi wasikilizaji wa Munyamahoro TV and Radio. Ni kwa mara tena Mungu ametubariki kuwa hapa kwenye studio zetu. Tunasema ni asante wewe ambaye umeweza kuwa ukifuatilia na kusikiliza neno la Mungu vile linavyohitajika na vile tunavyoweka video zetu hapa kwa hii TV huwa ukifuatilia. Tunasema Mungu akubariki na uendelee kufuatilia video hizi kwa sababu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni hitaji la moyo wako. Kwa hiyo leo sasa hivi tunakuomba usikize neno la Mungu ambaye tutapewa na mtumishi aliye mbele zetu hapa kwa kamera zetu, mnayemuona mzee kabisa ambaye ni mtumishi wa Mungu. Sitaenda kumuintroduce, lakini yeye mwenyewe ataweza kutuambia yeye ni nani, anafanya nini katika huduma, alafu amekuja kuhubiri neno la Mungu katika makala hii yetu ya Munyamahoro TV and Radio. Na kuomba tafadhali, kama hujaweza kufinya kitufe cha subscribe, harama hiyo weza kufinya ili tukiweka neno la Mungu hapa uweze kufuatilia. Hii ni kama Bible study. Ukihitaji neno la Mungu kuja hapa kwa Munyamahoro TV and Radio. Kwa hivyo kama hatujachukua muda mwingi, wacha tumpokee mzee wetu aweze kutuambia yeye ni nani. Lakini kabla hajasema hivyo, wacha nimkaribishe kwa maombi ili Mungu akaweze kuwa nasi katika hii kipindi cha neno la Mungu. Karibu kwa maombi.
Asante sana. Cha tukaweze kuomba tufungue kipindi chetu na Bwana atatubariki.
Amen.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa kutupa nafasi na kibali kuwa mahali hapa katika station hii ambayo Mwenyezi Mungu umepatia watumishi wako. Twajiweka mikononi mwako, twajibarikisha, twabarikisha hata mnenaji, msikilizaji wetu na kila mmoja atakayesikiza ujumbe huu, na tunajua kwamba Mungu wa mbinguni utakuwa kutubariki na kutuinua na hata kutufanya Mwenyezi Mungu tukaweze kukujua zaidi na hata kukuelewa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukishukuru.
Amen.
Amen.
Ndugu, karibu. Na ni mzazi anafaa kujiintroduce tuweze kujua tutaongea na nani siku hii ya leo. Karibu.
Asante sana kwa sababu ya ukaribishaji wako. Nimeshukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi katika station hii ambayo ni ya TV na radio. Kwa majina naitwa Apostle Samuel Mbuthia wa Mithi. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Na hudumu kwa kanisa naitwa Prince of Peace Fellowship Church. Mimi ndiye nahubiri pale Ruai. Nashukuru Mungu sababu ya hilo jambo, na pia mimi pia ni mwanzilishi wa Arise Africa Mission ambaye pia tunahubiri katika mataifa, tumehubiri mataifa mengi, na hata mwaka huu tutakuwa sehemu inaitwa Njombe, Tanzania, kutoka tarehe 26 mwezi wa 11 hadi 30. Huwa ni tunaongea juu ya Restoring Godliness in Africa ama urejesho wa utauwa katika Afrika. Barikiwa sana.
Amen.
Mimi ujumbe, maono ambayo Bwana aliyenipa ni juu ya kukuza kizazi cha kiungu or raising a godly generation. Kwa muda mrefu tumekuwa tunakuza kabila zetu, tunakuza watu wa dini zetu, lakini wakati umefika tuweze kukuza kizazi ambacho ni cha kiungu. Na pia tunaongea juu ya utakazo wa familia, sababu hauwezi kuuza kizazi cha kiungu kama haukitakazi, na utakazo wa familia unatakazwa na neno. Na zaidi mambo matatu ndio ya utakazo. Wanatakazwa na maombi, wanatakazwa na baraka, na wanatakazwa pia na kubarikiwa. Ya tatu pia huwa tunaongea juu, tunasema ya kwamba parental is a high calling, ama uzazi ni wito mkuu. Hakuna wito mwingine ambaye mwanadamu anaitwa kama kuitwa mzazi, na anaitwa na Mungu. Wito huo unatokana na Mungu. Kwa hivyo ni wito ambaye tunapaswa kuangalia kwa umakini, tukijua ya kwamba hakuna wito mwingine hapa duniani. Hata ukiitwa president wa dunia mzima hauwezi kufikia kiwango ya kuitwa mzazi. Kwa hivyo uzazi ni wito mkuu. Na mwaka huu tumesema ya kwamba tumeongeza jambo lingine ya kwamba tunageuza manyumba yetu yafanyike kanisa, or turning our homes into church.
Sababu mahali pale ndio sasa mahali pa kukuzia kizazi ambacho ni cha kiungu. Kwa hivyo sasa ningependa tu uweze kunisikiza dakika chache, hata ingawa tutakuwa tukiendelea na hiki kipindi ambacho ya kukuza kizazi cha kiungu. Ningependa kuweka msingi wa neno lile ambalo litatuongoza, na naamini ya kwamba tutaguzia maandiko kadha ya kuweza kutusaidia tuweze kuelewa kazi ambayo Mungu ametuitia wakati ambapo tumeitwa wazazi. Amen.
Amen.
Nataka kuingia kwenye maandiko ambayo ni ya msingi katika kitabu cha Genesis ama Mwanzo 12, sababu hapo ndipo mwanzo wa kizazi ambacho ni cha kiungu ambacho mpaka siku ya leo kinaonekana. Nitasoma kwa Biblia ambayo ni ya Kiingereza, Genesis chapter 12 kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Maandiko yanasema, "The Lord has said to Abram, leave your country, your people and your father's household, and go to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all peoples on the earth will be blessed through you." Huu ni wito ambaye Mungu aliweza kuita mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ibrahimu, ama wakati ule alipokuwa anaitwa alikuwa anaitwa Abraham. Aliitwa na Mungu mwenyewe akaambiwa, toka katika nchi yenu, toka kwa watu wenu, toka kwa watu ya nyumba yenu, mpaka nchi nitakaye kwenda kukuonyesha, na nitakufanya taifa kubwa. Kile ambacho Mungu anakusudia wakati ambapo anakuita mzazi, anakusudia akutoe ili akufanye uwe taifa kubwa. Nimekuwa nikisema ya kwamba, na ukifanya utafiti hata labda utapata hivyo, Biblia imekuwa dominated na familia ya Ibrahimu. Kwa sababu aliweza kutii, aliweza kumjua huyu Mungu na akamfuata Mungu. Na ndiposa ukiona katika Biblia yote imekuwa dominated na familia moja, ama familia moja ndiyo imekuwa nguzo ambayo ilianza hapa katika mlango huu wa 12. Na siku ya leo pia, wakati wewe pia labda umeokoka, unakuwa separated ili sasa ukuze kizazi ambacho ni cha kiungu. Wakati mtu ameokoka, amekuwa ametenganishwa na familia zao, ametenganishwa na taifa, ametenganishwa na watu ya nyumba yao, ili Mungu aweze kumfanya kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa muda mrefu hatujaweza kuelewa ni kwa nini Mungu aliweza kumtenganisha Ibrahimu na taifa lao. Ni ili sasa Ibrahimu atoke, mawazo yake itoke kwenye desturi ambaye ni za taifa. Kama saa hizi mataifa yote yako na desturi zao ambazo wanaangazia zaidi. Familia nyingi zina mambo yao ambayo wanaangazia kwa muda mrefu. Hata nyumba nyingi zina mambo ambayo wanaangazia, lakini haya mambo yote hayaangazii Mungu. Na nimekuwa nikisema ya kwamba kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana ambayo nitayataja tunapoendelea. Kile ambacho ni cha muhimu sana katika wito wa kuitwa mzazi, kwanza ni kumtambulisha yule Mungu aliyekufanya mzazi. Familia ambaye haitambulishi yule Mungu aliyemfanya mzazi, hiyo familia inakuwa kila wakati haiko kwenye ule msingi ambayo unaweza kuleta mafanikio katika vizazi. Kwa muda mrefu wazazi wengi hatujaweza kutambua ya kwamba wakati ambapo tumepata wake ama tumepata mme ama tumefanyika mke na bwana, tunapaswa kukaa chini na kwanza kumtambua kwanza yeye aliyetuumba, akakuumba ukiwa kijana, akakuumba ukiwa mwanaume, akakuumba ukiwa mke, ili sasa kuanzia pale tuanze kumtambua huyo tena ametupatanisha kijana na mke, ili sasa kuanzia hapo watoto tutakayowapata tutambulishe huyo Mungu ambaye alituita, ambaye alitufanya wa mzazi. Kwa hivyo kitu ya msingi katika familia ni kutambulisha yule Mungu Aliyekufanya wewe uwe mme na aliyekufanya wewe uwe mke na aliyewaunganisha, ili sasa wale watoto watakaye kuja kuwapitia wakute msingi ambaye umewekwa, msingi thabiti. Na shida kubwa ambayo tumekuwa naye katika dunia ni kwa sababu wakati mke na bwana wameoana hawatambuagi yule Mungu. Watoto wanaposaliwa hawajui wamesaliwa katika dunia gani, hawajui wako kwenye familia aina gani. Kile ambacho tunatambulisha zaidi ni jinsi vile ni kabila ambayo tumetoka, ni maeneo ambayo tuko. Tunatambulisha dini zetu, tunazio vibaya, tunatambulisha kabila zetu, tunatambulisha maeneo ambayo tuko, badala kwanza kutambulisha yule Mungu aliyewaunganisha, yule Mungu ambaye ni wa milele na milele. Kitu ya kwanza katika mafunzo ya familia ni kutambulisha yule Mungu. Na familia nyingi, nimehubiri mataifa mengi, nimehubiri mataifa kwa familia nyingi, na nimegundua watu wazazi ukiwauliza umetambulisha Mungu kwa familia yako, hawajui hata kwanza kutambulisha Mungu ni nani. Mungu kwanza ako kila mahali. Mtoto anapaswa kujua ya kwamba yule Mungu ambaye ni wa familia, anapaswa kujua ya kwamba huyo Mungu ako kila mahali. Kwa hivyo Mungu ambaye aliyetuunganisha, aliyetuumba, hatumuachi nyumbani. Mungu huyo ako kila mahali. Na ya pili, huyo Mungu anajua kila kitu ya mwanadamu. Hakuna jambo ambalo Mungu aliyetuumba, Mungu ambaye ni wa milele, Mungu ambaye aliyetufanya wazazi, ambaye hajui. Anajua kila kitu, hata kile ambacho tunakusudia kufanya. Ya tatu, yule Mungu ni mwenye nguvu zote. Kwa hivyo sasa yule Mungu aliyetuumba na aliyetupatanisha na aliyetupa huyo mtoto, aliyetupa hao watoto, ni Mungu ambaye ni mwenye nguvu zote. Kwa hivyo hakuna wakati ambapo tutategemea tuseme ya kwamba tunaenda kwenda kutafuta nguvu zingine maeneo fulani, ila yule Mungu tu aliyetuumba. Hayo mambo matatu ni ya muhimu sana kutambulisha kwa mtoto, ili sasa mtoto anapokuwa aweze kujua Mungu wa familia hii ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wa familia hii anajua mambo yangu yote, anaelewa tanapowaza. Huu Mungu wa familia hii ako kila mahali, nikienda wapi ako mahali pale. Hayo ni mambo ambayo mzazi mwenyewe anapaswa kufunza mtoto wake, anapaswa kuelekeza watoto wake mpaka waweze kumtambua huyu Mungu. Na tena ya nne, huyu Mungu habadiliki. Yule Mungu aliyetuumba, kile ambacho alisema tangu mwanzo tuwe tukikifanya, habadiliki. Kwa hivyo mtoto anapaswa kujua kwamba yule Mungu aliyetuumba, yule Mungu ambaye amefanya hiyo familia, habadiliki kamwe. Kwa hivyo huyo Mungu ni Mungu, kile ambacho alisema, alisema mambo ambayo yanadumu milele. Kwa hivyo mtoto akiweza kujua haya mambo, ni mambo ya muhimu sana. Tena ile kitu ambayo ya tano tena kujua juu ya Mungu ni ya kwamba huyu Mungu ndiye Alfa na Omega. Yeye ndiye mwanzo na hata mwisho. Hapa hakuna mahali ambapo unaweza kusema ya kwamba mwisho wangu sitampata Mungu, ama mwanzo wangu sikuwa na Mungu. Kwa hivyo haya mambo matano ndio familia ama baba na mama wanapaswa kukaa chini waweze kufunza watoto wao, ili sasa huyo mtoto aweze kuwa na uteuwa ndani yake, aishi maisha ambaye awe kwenye msingi ambaye utamwezesha kushinda majaribu na mashinda atakayekumbana naye. Kwa hivyo ndugu zangu wasikilizaji wangu, siku ya leo nimeanza kuweka tu msingi. Ningependa tu wewe unanisikiza. Kwa sababu gani? Haya mambo ni ya muhimu sana ambaye tunayafunza, sababu dunia imeharibika. Nimepatana watoto wengi wamekuwa kwenye shida, lakini ukiangalia ni kwa sababu ya misingi ambayo ametoka. Wazazi hawakuwafunza kumjua Mungu, hawakufunzwa na wazazi ya kwamba Mungu ako kila mahali, hawakufunzwa na wazazi ya kwamba Mungu ako kila mahali, ya kwamba Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tunapaswa kukuza kizazi ambacho ni cha kiungu. Nataka tu kwenda dakika chache, dakika moja tu mbili, kwenye andiko lingine ambalo ni muhimu sana katika kitabu cha Timotheo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa 8 Na tena wa 9. Maandiko yanasema ya kwamba for physical training is of some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. This is a trustworthy saying that deserves full acceptance. Jina la Bwana itukuzwe. Ati kujizoesha kwa mwili kuna faida kidogo, lakini uteua una faida kubwa, una ahadi ya saa hizi na hata ule wakati na wakati wa baadaye. Kile ambacho wazazi tunafanya na kimeleta hasara kubwa katika familia ni kwa sababu tunategemea sana vitu ambavyo vina faida kidogo. Elimu ya kidunia ina faida kidogo, vyakula ina faida kidogo, mambo yote ya dunia ina faida kidogo, lakini maandiko yanasema utauwa una faida kubwa ya saa hizi na hata utakapoenda mbinguni. Utauwa una nguvu nyingi. Kwa hivyo wazazi tunapaswa kufunza watoto wetu kuwa na utauwa. Amen.
Amen.
Na utauwa haupatikani kwa maeneo mengine. Utauwa una mwanzo wake ni kumtambua Mungu, ya kwamba Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo sasa mtoto hawezi akaenda huko nje akafanya usherati, akafanya wizi, ati Mungu haoni. Tukiweka msingi wa neno ya kumtambua Mungu ndani ya mtoto, itakuwa ni mwanzo wa maisha mazuri ya huyo mtoto. Itakuwa ni maisha mazuri ya kutambulisha Mungu kwa huyo mtoto, na huyo mtoto maisha yake ataishi akiwa mcha Mungu. Jina la Bwana itukuzwe. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tunapaswa kuangalia yale mambo yaliyo na faida saa hizi na hata siku zitakazokuja. Na utauwa peke yake ndio ulio na faida ya saa hizi na hata siku zitakazokuja. Wapendwa, tumekuwa tunapigania vitu ambavyo ni vya muda mfupi. Tumekuwa tunapigania vitu ambavyo vya kuisha, vitu ambavyo havina maisha, badala ya kung'ang'ania yale mambo ambaye yaliyo na maisha. Kwa hivyo wasikilizaji wangu, ningependa kuwasihi siku ya leo tuanze kuangalia mambo ya uteua ambayo itakuwa na faida saa hizi na hata siku zitakazokuja. Wacheni tung'ang'anie yale mambo ambayo itakuwa faida saa hizi hata siku zitakazokuja. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji wangu, hizo points chache ambayo nimeleta, najua ni mwanzo tu, tutakuja kufuatilia. Nimekuwa na familia nyingi, nimekuta na watoto wengi ambaye wanataabika, wazazi wengi wanalia, hawasijui watoto watu wamefanya nini. Sio watoto wamefanya nini, ni kwa sababu wewe mzazi haukuweka Mungu ndani ya mtoto wako, ndiposa anataabika, ndiposa ako na mashida. Kwa hivyo siku ya leo ningependa msingi wa mtoto wako uweke Mungu. Mtambulishe yule huyo Mungu kwa hayo mambo matano ambayo ni ya muhimu sana, na ujue ya kwamba wewe mzazi, uzazi ni wito mkuu. Hakuna wito mwingine ambaye unaweza kuitwa hapa duniani kama kuitwa mzazi.
Amen.
Ibrahimu anaishi mpaka siku ya leo, aliweza kuamini Mungu, na ndipo tunaona katika Genesis chapter 12 ya kwamba Mungu alimuita naye akachukua hatua ya imani na akatembea na ile imani na akafuatilia na akaweza kufuatilia agizo la Bwana, na ndiposa sasa Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu amesustain ama ametunza familia yake mpaka siku ya leo, na mpaka siku ya leo Israeli bado wako kwenye ule msingi, wanasemaga Mungu wa baba zetu. Wewe mzazi, je, mtoto anaweza kusema Mungu wa baba yangu? Anaweza kusema Mungu wazazi wangu? Anaweza kusema Mungu ya mama yangu? Kwa vile umemtambulisha, nataka ujihoji, uangalie kama watoto wako wametambua Mungu wako. Angalia we mzazi kama Mungu ametambua wokovu wako kupitia mafunzo ambayo amewafunza. Umetambulisha yule Mungu katika maisha yako. Ya mwisho nataka kusema hii, ikiwa kuna kitu ambacho cha muhimu sana katika maisha, niweze kuona ya kwamba mke wako amejua Mungu kupitia mke naye aweze, mume naye aweze kuona Mungu kupitia, watoto wajue Mungu kuwapitia.
Kile ambacho kitakuwa na furaha kwako mbinguni ni wakati utakapoona mke wako ameingia, mume wako ameingia na watoto wako wameingia. Sababu ikiwa kutakuwa na hasara kubwa ni wakati ambapo utakapopoteza mke wako ambaye Mungu aliwaunganisha, utakapopoteza watoto wako waende jehanamu, wakati ambapo tangu mtoto huyo alikuwa mdogo alikuwa mikononi mwako, ungemfahamisha Mungu, ungemwelekeza kwa Mungu, ungemuunganisha na Mungu, lakini ukakosa. Siku ya leo ningependa kushauri wewe mama, wewe baba, wewe nyinyi wazazi, tambulisheni Mungu kwa watoto wenu. Wacheni watoto wenu wawe akisema na Mungu wa wazazi wetu. Wana wa Israeli kila wakati wanasemaga Mungu wa wazazi wetu. Sababu gani? Wazazi wao walitambulisha yule Mungu na wakamjua huyo Mungu kupitia matendo, mienendo, tabia, mawazo, maongeo, wakaona kweli huyu Mungu anafaa katika vizazi. Nataka kumalizia na kusema hivi, Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Bado kuna nafasi we mzazi, najua wengine watoto wetu wamekuwa wakubwa, lakini bado kuna nafasi unaweza tambulisha huyo Mungu. Nataka kuomba na wewe ili sasa niweze kufikia kikomo ya ibada hii ya siku ya leo. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya msikilizaji wangu anayenisikiza saa hizi na atakayenisikiza. Nimewaweka mikononi mwako Bwana, nimewaunganisha na neno lako, sababu neno peke yake Mfalme ndio inaweza kugeuza maisha ya watu. Nimewaweka kwenye ulinzi mkali na Roho wako Mtakatifu awashawishi waweze kufanyika wazazi ambaye ni wa kiungu, waweze kuelewa Mungu wa mbinguni. Wito wa kuitwa mzazi ni wito mkuu ambaye wanapaswa kuangazia. Washike watoto wao, wawe waalimu na washauri wa watoto wao, waelekeze watoto wao Bwana kwako Mwenyezi Mungu, waunganishe watoto wao na wewe, ili maisha ya watoto wao iweze kuimarika, na mwisho wa familia hizi Bwana Mungu wa mbinguni waingie mbinguni. Kutoka siku ya leo Bwana wa majeshi, maandiko yametuambia kwamba, yametuambia katika Matendo ya Mitume, nazo hizi baraka za wokovu ni zetu na watoto wetu walioko saa hizi na watakao kuja. Siku ya leo Bwana, nimebarikisha hiyo familia, wacha waanze kuona kukuza kizazi cha kiungu na wache baraka za kiungu kwa vizazi vyao. Mungu wa mbinguni, tunasema ni asante sababu ya TV hii tunaiweka mikononi mwako na watumishi wako wanaotumika mahali hapa, ukawabariki, ukawapanulia mipaka, na ni katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu tumeomba tukishukuru. Wasikilizaji wangu, nimetarudia tena, naitwa Apostle Samuel Mbuthia, tuko pale Ruai na kanisa inaitwa Prince of Peace Fellowship Church, na tunakuwa na huduma pia tunaita Rise Africa Mission. Tunaenda mataifa mengi kurejesha utaua katika familia na katika Afrika. Na kuwa na foundation ambayo tunaita Prince of Peace Foundation, ambaye pia tuna watoto wengi ambaye tunajaribu kuwafunza, sababu we are focusing to raise more than 10 million children kupitia hii program. Namba yangu ya simu ni 0722 598945. Naitwa Apostle Samuel Mbuthia, 0722 598945. Barikiweni sana, Bwana awatende mema na awabariki na uzao wenu uzidi kubarikiwa. Amen. Shalom, shalom.
Asante sana mchungaji. Tumebarikiwa tena, tumekuwa na maswali kwa sababu ya wale watu ambao pengine wanatufuata. Wataweza kuandika comment zao pale chini. Andika swali lako. Lakini kwa hivi sasa wacha sisi tuulize kwa sababu yao, kwa niaba ya watu wale wanayetufuata.
Asante. Asante. Asante.
Umeshughulikia swala la kulea watoto, na kama kuna kitu mbaya siku hizi ni mtoto kushinda babake na mamake. Anajua mengi kualiko, anaangalia mtandao. Lakini sasa nataka kuuliza hivi, mtoto utakayemfunza kufuata njia za Mungu ni mtoto wa miaka mingapi? Ni kuanza lini ili mtoto huyu aweze kukua akimcha Mungu na akijua Mungu ni nani? Utaanza lini?
Amen.
Mm.
Asante sana kwa sababu ya hilo swali, ni swali nzuri sana.
Mm. Mm.
Wacha niseme kwanza, kwa Mungu hakuna kuchelewa, sababu wakati ambapo neno limekuja, ule ndio ule wakati unaofaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini sasa hii ya muhimu sana, wakati mtoto kwanza atakiwa kwa tumbo, anapaswa kutumiwa neno akiwa kwa tumbo.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Unamtabiria akiwa kwa tumbo, sababu kuna mambo matatu ya muhimu sana ya kukuza mtoto.
Mhm. Mm. Mm.
Kitu ya kwanza ni kuombea mtoto.
Mm. Mhm.
Kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Mhm.
Ya pili ni kubarikisha huyo mtoto, na unambarikisha na neno.
Mm. Mm.
Ni mnaambia mtoto, nimekubarikia neno la Bwana, nimekubarikia usalama, nimekubarikia hekima ambayo inatoka mbinguni, nimekubarikia ukweli, nimekubarikia uaminifu.
Mm. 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 Mm.
Ya tatu ni kuweza kumtolea huyo mtoto unabii, kumtabiria kile ambacho atakuwa.
Mhm. Mm.
Atakuwa mtoto mcha Mungu, ataishi kwa maisha mazuri.
Hmm. Eh. Mm.
Hayo mambo matatu ndio ya muhimu sana, na hiyo haihitaji mtu awe na pesa, haihitaji awe kwa nyumba mzuri, inahitaji moyo.
Mhm. Mhm. Mm. Amen.
Asante.
Umejibu vizuri sana, na kwa leo watoto ni kama hawaelewani na wazazi. Unaona hiyo swala tutaweza kuishughulikia aje? Kwa sababu mtoto mzazi akimwambia hataki kusikia, na pengine umemhubiria, umemwambia Yesu, anajua unaomba, lakini pia amekataa. Sasa tunaweza fanya nini?
Asante sana kwa sababu ya hilo swali.
Mm.
Ili ugeuze, Paulo alisema ukienda Galatia lazima kwanza ukae kama Wagalatia.
Mm. Mm. Aha.
Ukienda Efeso kaa kama Waefeso ili uweze kuwashinda.
Mm. Mm.
Ile kitu ambacho ni cha muhimu sana ukitaka kushinda, unajua shida kubwa ambayo imekuweko ni kuanzia mtoto unamwanzia wapi?
Mhm. Mm. Mm.
Mwanzo wa mtoto unamwanzia wapi? Ikiwa ulikuwa mkorofi kwa mtoto alikakajua wewe ni mkorofi, itakubidi ufanye kazi kubwa uondoe hiyo ukorofi ili sasa aweze kuona wewe ni mzazi, sio mkorofi.
Mm. Mm. Mhm.
Shida ambayo iko kubwa ni kwanza ni kujiangalia.
Mm.
Kuna kitu ambayo tunaita self examination, kujihoji, kujiuliza, tangu nipate huyu mtoto
Mm. Mm.
nimebehave namna gani mbele zake?
Mhm.
Kwa nyumba matamshi imekuwa namna gani?
Mm.
Nimekuwa nikikaa namna gani kwa nyumba?
Mm.
Ili sasa ukianza namna hiyo utaanza kujua chanzo ya shida ya mtoto ni kwa nini amekuwa mkatili. Tusipoanza hapo hakuna wakati tutageuza mtoto, itakuwa ngumu.
Mm. Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kabisa.
Yeah.
Asante sana. Hili funzo ni funzo limekuja kwa wakati wake, kama nilivyoona kuhusu watoto, na watoto ndio wanabadilisha ulimwengu, ndio viongozi wa kesho, na ndio watoto hawa ndio watakuwa wachungaji wa kesho.
Yeah. Yeah, asante. Yeah. Amen. Amen.
Lakini kama hatuwalei vizuri kuambia neno la Mungu, nani atafanya kazi kesho?
Yeah. Ni kweli.
Si ulimwengu utakuwa ni watu makapeli kabisa.
Matapeli kabisa. Kabisa.
So naomba kila mtu ambaye anatufuatilia hapa kwa Munyamahoro TV and Radio ya kwamba kama uko na mtoto wako ambaye ako na shida fulani ambaye hakusikizi, ulikuwa unahitaji mtoto wako awe Mkristo, piga namba ulioambiwa ili mtumishi wa Mungu, mtume wa Mungu aweze kukuelekeza na aweze kuongelesha mtoto pamoja na mzazi.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
I think ni hayo kwa machache tunaweza sema. Ubarikiwe. Kutoka Ruai kufika hapa Kayole Junction ni safari kubwa sana.
Asante.
Nasema ni asante kwa sababu ya mnyenyekevu mwingi kukuja, kuchukua muda wako ukaje hapa kwa hii TV ili ukaweze kuhubiri wafuasi wa neno la Mungu.
Asante. Asante sana.
Ubarikiwe sana na Mungu azidi kukuinua.
Amen.
Amen.
Asante sana, mbarikiwe sana pia tena hii radio TV station, Mungu aibariki na aisababishe iweze kuwa ya ulimwengu.
Mm. Mm. Amen.
Amina.
Na kuna neno moja unaweza kuwa umebaki nalo ya kwamba unaweza kumwambia mtu tukifika mwisho wa kipindi hiki, kuna neno gani unajihisi kuambia watu wanaotufuata?
Kile ambacho tu ningependa kuambia wazazi ni ya kwamba kuitwa mzazi sio kabila lako lilikuita, ni Mungu mwenyewe.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo sasa, kitu ya kwanza ni kutambua Mungu katika uzazi.
Mm. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.